Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, kama basi tulivyokuambia tupo Jimbo Katoliki la Lindi na tunakutana na watu mbalimbali. Niko na baba pia hapa, atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia atatuambia wadhifa wake katika maandalizi haya ya kuelekea uaskofisho. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu wangependa kufahamu kidogo majina na
Ndiyo, kwa majina naitwa Rock Anselm Sabigoro. Katika shughuli hii ya uaskofisho mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu ya uaskofisho jimboni Lindi.
ndio nasema kamati kuu ya maandalizi, si?
Maandalizi ndiyo.
Vipi mpaka sasa maandalizi yakoje na kamati kwa ujumla imejipangaje kuhakikisha tukio linaenda sawa, lakini vile vile kupokea wageni ambao watatoka sehemu mbalimbali?
Kwa kifupi maandalizi yako vizuri. Kamati inaendelea vizuri. Maandalizi kwa kifupi tukisema ni pamoja na michango. Michango iko vizuri, watu wamejitoa kwa kweli kwa moyo, tunashukuru. Na bajeti tuliyokuwa tumeiandaa tumeshatekeleza kwa karibu 98% ambayo inatupa moyo wa kusema kwamba sherehe hizi zitafanyika tena kwa ufanisi. Hapa tunao wageni mbalimbali ambao tunatarajia kuwapata kutoka nje na ndani ya nchi. Wote tumeshafanya maandalizi ya kuwapokea, sehemu za kulala, maandalizi ya chakula, vinywaji. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuko vizuri. Tuko vizuri na tuna amani kabisa kwamba sherehe hizi zitafanyika vizuri na kwa ufanisi. Na bila shaka Baba Askofu atasimikwa vizuri na naye mwenyewe atafurahia sherehe hizi. Yeah.
Na sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba Lindi vipi, Lindi hivi mara vile. Je, nyie katika kujipanga, wengine wanasema Lindi ni mji mdogo sana, itaweza kweli watu wakija maelfu na maelfu wote wataweza kuenea? Nyie kwenye swala hilo hasa mna nini la kuambia watu na mmejipangaje?
Hilo tunapenda kuwaondolea hofu kwamba Lindi si ndogo kama wanavyosema. Hapana, Lindi ni kubwa. Maeneo ya kuwapokea wageni yapo, tumejitosheleza. Sehemu za kulala zipo. Huduma zote muhimu za kupata chakula, vinywaji zipo. Na hata huduma nyingine nyingine za kijamii zipo. Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Watu waje wajionee Lindi, sio ile ambayo wanaifikiria kwa kuzungumza, lakini wakifika hapa bila shaka wataona kwamba Lindi kweli imejiandaa na ina uwezo wa kupokea ugeni huu na kuwahudumia na wakajisikia amani, wakajisikia furaha, wakajisikia kuwa salama mpaka siku ambayo watamaliza shughuli hizi na kuaga.
Naam, tumekuwa tukiona pia wenye viti wa kamati hizi za maandalizi, hasa kamati kuu, mara nyingine wanakuwa mapadre na nini. Tukiona kwamba walei wanapewa nafasi kama hizi, tunaona kweli kuna ushirikiano mzuri. Sasa nyie kama Jimbo Katoliki la Lindi, kuna mchango walei wameplay, wameweka mchango gani kuhakikisha kwamba pamoja ni shughuli ya maaskofu, kwa sababu wanamsimika askofu mwenzao, lakini walei wana play, hasa wa Jimbo Katoliki la Lindi wana play role gani kuhakikisha kwamba hii shughuli nzima inafanikiwa?
Jambo la kufurahisha ni kwamba shughuli hii imekuwa ni shughuli shirikishi. Imekuwa ni shughuli shirikishi kwa maana ya kwamba kamati nzima ukiangalia mchanganuo wake unajumuisha walei pamoja na makleli. Tukisema makleli maana yake watu walioko kwenye ngazi ya uongozi wa kiroho kama maaskofu, mapadri, maburuda, masista wamo kwenye kamati. Na sisi walei pia tumo. Mmoja wapo ni mimi mwenyewe kama mnavyoona, mimi ni mwenyekiti wa kamati na sio padri wala sio buruda. Kwa hiyo ni ishara kwamba hii ni kamati shirikishi. Ni shirikishi kweli na watu wote wa ngazi zote wamo na tunashiriki sawia, na wote tuko sambamba.
Yani neno lolote sasa la kuambia watu ambao Watashiriki moja kwa moja kama watakuwa uwanjani au kanisa kuu au watafuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ni neno gani sasa unawaambia?
Aha, neno ninalopenda kuambia ni kwamba matukio haya ya uaskofisho yanatokea mara chache sana, na hili ni tukio la kiroho zaidi, lakini tunaliandaa na tunashiriki kimwili. Kwa hiyo niwakaribishe wote kwenye tukio hili, walioko ndani ya Lindi na walioko nje, tuweze kushirikiana katika tukio hili la uaskofisho. Wakati wa ibada ile kubwa ambayo itafanyika siku ya Jumapili, tunawakaribisha watu wote kwa ujumla, Wakatoliki, wasio Wakatoliki, sisi tunawakaribisha wote waje tushirikiane. Walioko ndani ya Lindi, walioko mikoa mingine Tanzania na walioko nje ya Tanzania, wote tunawakaribisha. Na wale watakaopenda kuja kutoka nje ya Lindi pia tunawakaribisha waje tushirikiane pamoja.
Asante sana, nikutakie majukumu mema na Mungu akubariki sana.
Amina. Mbarikiwe na nyinyi pia na karibuni sana.